Pokot ambapo shughuli za kibiashara na uchukuzi zimetatizwa hii leo kwenye barabara kuu ya Kitale kuelekea mjini Lodwar kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa wakazi wakilalamikia utovu wa usalama kaunti ya Pokot Magharibi. Zaidi ya watu 6 wanasemekana kuuawa huku wengine 16 wakiuguza majeraha.
Ndani ya nchi haifai hata kidogo.
Kwa muda sasa zaidi ya watu 6 wanasemekana kuuawa huku wengine 16 wakiuguza majeraha kwenye hospitali mbalimbali za kaunti ya Pokot Magharibi. Wakazi hawa wenye hamaki wakidai kuwa wamekuwa wakihangaishwa na majambazi kwa muda sasa huku biashara zikiathirika.
Tukiongea sasa hivi, Mheshimiwa Rais, tuko na watu 29 pale hospitali wako kwa oxygen.
Wakati wa maandamano hayo, baadhi ya viongozi eneo hilo wameelezea kutoridhishwa kwao na serikali ya Kenya Kwanza, huku wakitishia kujiondoa kwa chama cha UDA iwapo serikali kuu haitachukua hatua za dharura.
Hiyo incident imefanyika mpaka saa hizi hatujaona hata Kindiki akisema neno hata moja. Hatujaona hata Duale ambaye ni mtu wa Mungu ambaye wanasoma Korani kila siku hajasema hata pole kwa wale watoto.
All those persons, the Pokots who died through that barbaric act of being thrown to a bomb, the government of Kenya must compensate all of them.
Wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Robert Komole, viongozi wameishtumu serikali kwa kile wanachodai kuwa serikali imekuwa na ubaguzi kwa kutotuma vikosi spesheli eneo hilo kudumisha amani.
Hatutarudi nyuma. Leo hii tuko na maiti 3, na hiyo maiti 3 ni askari ya Kenya ndio waliua. Sasa tutaandamana kwenda kuzika watu wetu.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.